Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu watumishi, lakini pia waandishi wa habari tuliokusanyika hapa siku hii ya leo, kama kila mmoja wetu, kila Mtanzania tunavyofahamu, maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa yanaendelea. Uchaguzi huu ambapo unatarajia kufanyika tarehe 27 mwezi wa 10, mwezi wa 11 2024, maandalizi yanaendelea. Zoezi ambalo linaendelea sasa ni kujiandikisha katika daftari la makazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama tunavyofahamu, uchaguzi huu unawahusu wakazi katika vitongoji, wakazi katika mitaa au wakazi katika vijiji. Ninatambua kumekuwepo na mkanganyiko kati ya daftari la kudumu linalosimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi na daftari la makazi au la wapiga kura wa serikali za mitaa watakaoshiriki kwenye uchaguzi wa serikali tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024. Kutokana na mkanganyiko huu, Ofisi ya Rais TAMISEMI tumehakikisha kila Mtanzania anapata uelewa na ufahamu kwamba daftari la kudumu, marekebisho ya daftari linalosimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi ni tofauti na daftari la makazi linalohusika na uchaguzi wa serikali za mitaa. Nichukue fursa hii kuwaomba wananchi kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ili baadaye waweze kuchagua viongozi watakaoongoza kwenye vijiji, viongozi watakaoongoza kwenye mitaa na viongozi watakaoongoza kwenye vitongoji. Hivyo wananchi waendelee kujitokeza ili tarehe 27 waweze kupata haki ya kupiga kura. Usipojiandikisha sasa kwa ajili ya daftari la serikali za mitaa, maana yake utakosa haki ya kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Lakini lazima tukiri kwamba mkanganyiko huu unahitaji kuendelea kutolewa elimu, na ikumbukwe kwamba mchakato wa uchaguzi ni mchakato wa mwaka mzima, si mchakato ulioanza leo. Sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tulianza maandalizi toka mwaka jana mwezi wa 10, kwa sababu mchakato wa uchaguzi ni kalenda ya mwaka mzima, na mchakato huu haufanywi tu peke yake na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mchakato huu ni wa kila mmoja wetu. Mchakato huu ni wa kila Mtanzania. Mchakato huu unawahusu kila mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Lakini mchakato huu unavihusu vyama vya siasa. Kila chama kina wajibu kuhakikisha tunatoa elimu kwa Watanzania, wanatoa elimu kwa wanachama kwenye vyama vyao, na elimu hizo ziwe ni elimu za kuondoa mkanganyiko unaoweza kujitokeza baina ya daftari la kudumu linalosimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi na daftari la makazi linalohusika na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa ni wasihi na kuwaomba Watanzania kwamba uchaguzi huu si wa serikali unaosimamia. Uchaguzi huu si uchaguzi tu kwamba ni wa Ofisi ya Rais TAMISEMI. Hapana. Uchaguzi huu ni wa kila Mtanzania. Uchaguzi huu unavihusu vyama vyote vya siasa, vyama vyote 19 vya siasa. Ni wasihi na niwaombe kila mmoja wetu kujitokeza katika kutoa elimu na kuhamasisha Watanzania, kuhamasisha wanachama wa vyama vyao kujitokeza na kuondokana na mkanganyiko ambao umekuwa ukijitokeza pengine siku hadi siku. Lakini lazima tukiri pia kwamba katika zoezi hili linaloendelea kumejitokeza masuala mbalimbali ambayo wadau wa vyama wamekuwa wakiyasema kwamba pengine hayajakaa sawa, na baadhi ya masuala haya nitayatolea ufafanuzi. Ipo hoja ya kuhusu TAMISEMI kutofanya au kuhamasisha utoaji wa elimu kwa wananchi juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika kwamba kazi kubwa haijafanyika ya kutoa elimu kwa wananchi ya kuhamasisha kujiandikisha. Ninaomba niwakumbushe Watanzania kwamba mchakato huu tumekubaliana kwamba ni mchakato wa mwaka mzima, na kazi hii ya kutoa elimu imefanyika katika kila kona ya nchi yetu. Ninawapongeza sana wakuu wa mikoa, ninawapongeza wakuu wa wilaya, ninawapongeza wakurugenzi wa halmashauri, majiji, mamlaka ya miji na halmashauri za wilaya kwa kuendelea kufanya kazi kubwa ya utolewaji wa hamasa, utolewaji wa elimu ya kujiandikisha, lakini utolewaji wa elimu ya umuhimu wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na eneo hili ninyi waandishi wa habari ni mashahidi, kazi kubwa inayoendelea kufanywa na ofisi ya Rais TAMISEMI, kazi kubwa inayofanywa na wakuu wa mikoa katika mikoa yao, hamasa mbalimbali zinazoendelea. Kila mmoja wetu ni shahidi kwamba kazi inafanyika ya utolewaji wa elimu, kazi inafanyika ya ufafanuzi kuhusu hoja mbalimbali ambazo zimekuwa zikiibuka. Lakini hapa ninavipongeza sana vyombo vya habari, television, radio, magazeti na hata kwenye mitandaoni, mitandao ya kijamii, lakini pia hata wasanii mbalimbali vijijini na mijini wameendelea kutoa elimu kuhusu uchaguzi huu wa serikali za mitaa, na kwengine wanatumia mpaka lugha au lugha za maeneo husika ili wananchi katika maeneo hayo waweze kuelewa kile ambacho uchaguzi umekusudia. Kwa hiyo niwapongeze sana vyombo vya habari kwa kuendelea kutoa hamasa, nivipongeze vyombo vya habari kwa kuendelea kutoa elimu, na huu ndio msingi wa nchi yetu. Nawapongeza sana vyombo vya habari kwa kazi kubwa hii ambayo mnaendelea nayo. Ushirikiano wenu pamoja na TAMISEMI hakika unaonyesha dhahiri kwamba kazi kubwa inaendelea kufanyika, na eneo hili tutaendelea nalo kama ambavyo limekuwa likifanyika la utolewaji wa elimu, tutaendelea nalo. Na mimi niwasihi viongozi wa mamlaka, sekretarieti za mikoa na serikali za mitaa kuendelea kutoa elimu ili kuwafikia wananchi katika maeneo yao. Elimu hii ambayo inakusudiwa hapa ni ile ambayo itawafanya wananchi waweze kuelewa katika lugha ya mawasiliano ya moja kwa moja katika maeneo husika. Kama ni vijijini, waendelee kutumia lugha katika maeneo yale, lugha za asili ziendelee kutumika kama ambavyo wameendelea kuzitumia katika maeneo mbalimbali, hasa katika maeneo ambapo pengine lugha ya Kiswahili haitumiki sana katika maeneo hayo. Kwa hiyo niwapongeze vyombo vya habari, niwapongeze watendaji kwa kuendelea kutoa elimu ya kuhamasisha wananchi katika kuwafikia na kuwakusudia kuleta elimu ya ufahamu kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Lengo letu kuu ni kuhakikisha wananchi wote wanapata elimu kuhusiana na uchaguzi wa serikali unaokuja hivi karibuni tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024. Lakini kila halmashauri kama ambavyo nimetangulia kusema inaendelea kufanya hamasa kulingana na tamaduni za wanajamii wa eneo husika ili kuhakikisha kuwa kila mmoja amefikiwa. Na hili nalithibitisha wazi Kuwa hakuna wakati ambapo TAMISEMI imejiandaa kama wakati huu. Maana yake ni kwamba uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi ambao hamasa kubwa sana imetolewa kwa Watanzania kuliko chaguzi zote zilizopita. Kwa hiyo hili ni wapongeze watendaji ambao wanaendelea kulisimamia na tutajikita kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakuwa ni wa hamasa, kila Mtanzania anaelewa kile ambacho kinaendelea katika maeneo yetu. Lakini tukumbuke kwamba tuko kila eneo. Ukienda kwenye digital utatukuta. Tunaeleza ufahamu, elimu kuhusu uchaguzi huu. Ukienda kwenye mitandao ya kawaida utatukuta. Ukienda kwenye vyombo vya habari, linaloendelea sasa ni zoezi la nchi nzima na litakamilika tarehe 20 mwezi wa 11. Zoezi hili litakamilika tarehe 20 mwezi wa 10 2024. Ikumbuke kwamba zoezi hili lilianza tarehe 11 mwezi wa 10 na litakamilika tarehe 20 mwezi wa 10 2024. Tusisubiri zima moto. Niwaombe wa Tanzania, tusisubiri zima moto. Wale ambao bado hawajajitokeza, zaidi ya asilimia karibu 55 ambayo bado hawajajitokeza, wajitokeze sasa kujiandikisha katika vituo vyao, katika maeneo yao ya makazi wanapoishi wao wenyewe, ili kusudi baada ya kubandika majina au orodha ya wapiga kura kusitokee na mkanganyiko wowote kuonekana kwamba huyu pengine aishi katika eneo hili au huyu hatumfahamu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania kujitokeza kujiandikisha katika maeneo yao, na wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wapo katika vituo kuwasubiri Watanzania kuweza kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Itoshe kusema ninawashukuru sana kwa asilimia hii ya 45 kwa siku 4, maanake ni hatua kubwa sana ambayo taifa letu imeipiga, na pengine hii ni mara ya kwanza kabisa kupiga hatua kubwa hii katika miaka mingi toka mfumo wa vyama vingi ulipoanza. Nawashukuru sana. Niendelee kuwasihi, serikali itaendelea kuhakikisha inazingatia misingi yote ya utawala bora na kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unafanyika kwa kuzingatia kanuni, taratibu, miongozo, lakini pia tutahakikisha kwamba utulivu na amani katika maeneo yetu unazingatiwa. Hata hivyo, ipo mikoa inafanya vizuri katika zoezi hili la uandikishaji na mingine bado kidogo inasuasua. Nichukue fursa hii kuitambua mikoa ambayo imefanya vizuri hadi kufikia tarehe 14 mwezi wa 10 2024 ni pamoja na mkoa wa Tanga ambao uandikishaji umefika karibu asilimia 54.7, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Njombe, mkoa wa Songwe pamoja na mkoa wa Iringa. Mikoa hii imefanya vizuri kwa hatua hii ya awali. Aidha, ipo mikoa ambayo iko chini ya wastani inayokusudiwa. Kwa mfano, mkoa wa Katavi uko chini, mkoa wa Kilimanjaro uko chini, mkoa wa Geita uko chini, mkoa wa Kigoma bado uko chini, pamoja na mkoa wa Manyara pia uko chini. Lakini ipo mikoa yenye watu wengi, hata hivyo uandikishaji ni bado chini ya asilimia 40 kama inavyotarajiwa hadi kufikia tarehe 14 mwezi wa 10 2024. Mikoa hii ikifanya vizuri itaonyesha taswira ya wananchi wengi kujitokeza katika maeneo yao. Mikoa hii ambayo bado iko chini ni pamoja na mkoa wa Dar es Salaam ambao uko karibu asilimia 35.3, mkoa wa Mwanza uko asilimia 34.2, mkoa wa Morogoro asilimia 37.9, mkoa wa Dodoma asilimia 38.5, mkoa wa Tabora asilimia 27.7, pamoja na mkoa wa Kagera asilimia 34.8. Ninawasihi wakuu wa mikoa yote hii pamoja na viongozi wa halmashauri kuendelea kuwahimiza Watanzania kujitokeza kwa ajili ya kujiandikisha katika daftari la makazi litakalotumika kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi Novemba 2024.
Waendelee kutengeneza hamasa ili Watanzania waweze kujitokeza katika maeneo yao na kuondosha changamoto hii inayoonekana kwamba maeneo haya yana idadi kubwa ya watu, lakini waliojitokeza ni chini ya 40% kama ambavyo nimetangulia kusema. Aidha, ninawaelekeza wakuu wa mikoa kuhakikisha wanaendelea kusimamia kwa ukaribu wasimamizi wa uchaguzi ili waweze kuhakikisha wanazingatia sheria, wanazingatia taratibu na wanazingatia kanuni za uchaguzi kama zilivyoainishwa, na yeyote atakayebainika kukiuka misingi ya kanuni achukulie hatua za kinidhamu mara moja. Nitarejea. Ninawaelekeza wakuu wa mikoa kote nchini kuhakikisha kwamba wanakusimamia kanuni, wanasimamia taratibu, wanasimamia miongozo, na yeyote kati ya wasimamizi wasaidizi na wasimamizi wa uchaguzi, yeyote atakayekiuka taratibu, atakayekiuka kanuni, basi hatua za kinidhamu ziweze kuchukuliwa mara moja. Niwatake wadau wote wa uchaguzi wa serikali za mitaa, hususan vyama vya siasa, kuhakikisha wanazingatia sheria, wanazingatia kanuni, wanazingatia miongozo ya uchaguzi pasipo kuwepo na mihemko ya kutaka jukumu zima au zoezi lote la uchaguzi kuvurugika. Kwa hiyo niwaombe na kuwataka vyama vyote vya siasa kuzingatia miongozo, kuzingatia kanuni, kuzingatia taratibu na kujiepusha na mihemko inayoweza kuleta sintofahamu katika jamii. Nitoe rai kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika kila wilaya nchini viendelee kufanya ufuatiliaji, na endapo itabainika dosari yoyote ya kiusalama yenye lengo la kutaka kuhujumu zoezi hili, hatua kali zichukuliwe mara moja dhidi ya yeyote mwenye dhamira ya kuleta sintofahamu katika jamii, dhidi ya yeyote atakayeonekana kuleta pengine dosari zozote za kiusalama katika wilaya zao na mikoa yote nchini, kuhakikisha kwamba hatua kali zichukuliwe mara moja dhidi ya yoyote ambaye anadhamiria kuvuruga amani na usalama katika maeneo yetu huko nchini.